Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija na mama yake, Mama Khadija hapa. Tunapiga nao story kidogo. Vipi Khadija?
Poa tu.
Khadija vipi we hali yako?
Salama kama unavyoiona hii.
Naona mtumbo bado umejaa. Saizi afadhali kidogo lakini.
Sasa hivi maumivu sina tu, ndio hiyo naelelezeka tu.
Nawakuta hapa na binti yako Fuma hapa, naona mpo kwenye kikao kizito na mmevaa sare. Mbona mnavaa masare sare?
Khadija kaniletea zigo ambayo nashindwa hata kujitwisha ninavyokuambia mtangazaji, mpaka tukaamua kwanza tuvae sare nyeusi ili tujipe na majonzi kabisa.
Khadija, zigo gani hilo?
Matatizo tu ya dunia ya kila siku.
Matatizo ya dunia ya kila siku, matatizo gani ambayo kunakuja kumtesa mama huko?
Yaani nilokuja hapa ni tatizo moja tu, kuja kumueleza mama. Mama, katika ile familia nakumbuka nilizaa mtoto mmoja na sasa hivi kashakuwa mkubwa. Karibuni miaka mingapi? Sasa nilikaa muda mwingi tena bila kuzaa, ndani ya miaka 8 sijazaa. Leo Mungu kanisaidia nimepata mimba.
He? Khadija, Khadija.
Nisikilize, nisikilize.
Kwa hiyo umetoka na hilo mimba yako ndio umeletea mimi tena kwa Khadija.
Sijamaliza.
Khadija bwana, hilo tumbo lako hilo. Mimi mwenyewe unione huruma Khadija.
Nisikilize sasa jamani.
Yaani mimi ninavyohangaika ninapopata tabu usiku kucha Khadija. Leo naona mimi Khadija hilo mimba lako bwana.
Nisikilize nachotaka kuongea, sio na dakia dakia tu vipi?
Unataka kuongea nini bwana Khadija? Mimi hilo mimba lako.
Jamani.
Mimi sitaki.
Nisikilize sasa. Umeona?
Nikusikilize nini sasa?
Nisikilize.
Mimi siwezi kukuelewa kwa sababu gani? Wewe utakujaje hapa? Mimi mwenyewe unaniona hali yangu hii. Alafu bado Khadija unaletea mzigo mwingine jamani.
Mama, usifoke tu. Hebu nisikilize mwanao ninachotaka kukwambia. Sijui umenielewa? Wewe nisubiri kwanza.
Kwa nini usingemwachia hilo dude lake?
Sasa si ndio unisikilize?
Unakuja hapa kunafuata nini?
Sasa si ndio nisikilize hapa? Mwenzangu, msikilize kwanza mwanao. Lakini sijamaliza hata kuongea mama, una nisikilize sasa.
Khadija wewe bwana, muda mwingine mwanangu, nakusikiliza sasa.
Basi. Haya, subiri sasa, tulia.
Haya niambie.
Sasa baada ya kupata hii mimba, nashangaa nimechenchiwa ghafla na ile familia. Juma mama yake. Wamenifukuza mama kama mbwa.
Ndo kurudi kile na kilio. He? Yani nakwambiaje Khadija? Yaani wewe ungemwacha yule, yani ungetaka kuwakomoa ile familia, lile mimba ungempa yule Juma.
Hey, mama, unakosemea mbali. Unakosemea mbali. Mimi nacheleweshaga. Sikutaka tu kukuhusisha mama yangu. Nisikupe shida kwa sababu mwenyewe una shida zako hapo.
Hapo Khadija umenifurahisha.
Nisikupe pressure bure. Mimi mama sichelewi. Ala! Hey, kila mwamba ngoma.
Kuvutia kwake.
Halo.
Wape na wape seke.
Babue, nimeshamwachia kitambo. Yaani sijui sasa hivi ana hali gani. Hey, natamani nijue hata hali yake nimpelekee vindimu.
Nitaenda kumuona na yeye.
Mama utafukuzwa katika ile familia sasa hivi hapa. Sijui kwa
Sasa mimi naogopa. Wote unaogopa pale. Mimi yule mamake anishinde hata kidogo, tena yule mama yake yule. Yaani ajifanye ile minywele yake kama mwiba nukunuku. Wazaa mimi namuogopa. Wala simuogopi kwa chochote. Hey, yaani katika ile familia yao hamna hata mtu mmoja yani ninayemuogopa.
Mama, usije ukajisababishia matatizo. Hilo halijakuisha. Usitafute mapya. Hey, wewe waache wanengeneke wenyewe. Haina haja kwenda kumuona.
Yaani Khadija, katika vitu ambavyo mwanangu leo umenifurahisha.
Waache.
Kwa kweli hichi kitu leo umenifurahisha. Kwa sababu yule mama kazidi mdomo. Sasa hivi nimsikie sasa ati aje hapa na mwanae na tumbo. Nitamwambia hiyo mimba alitiwa na Khadija au kaitiwa wapi? Nitawachamba wale. Nadhani hawanijui. Yaani hawanijui vizuri.
Basi ndio hivyo. Kwa sababu mama, nikwambie kitu. Ile familia nimeivumilia sana kwa kweli. Hasa yule mama mkwe nilimvumilia sana.
Ko.
Maneno ya pale na pale nikaona hebu na mimi ngoja nihangaike. Nimehangaika mama kunywa vidawadawa vya chango, labda chango linanisumbua mwenzenu. Nimehangaika na huku na huku, majani kila aina nimekula. Leo Mungu kaniitikia kilio changu nilichokuwa nakitaka. Ehe, tula mimba hiyo. He!
Sasa Khadija, kipindi unafukuzwa mwanangu, mimi nimekuona umerudi ea ea unalia.
Wamechange.
Mtangazaji alikuwepo.
Atakosa wewe. Wewe unamuonaje? Mbe.
Mimi nilitaka tu kujua.
Mbe wa kijiji. Yaani mbe wa kijiji.
Hey. Yaani hapo ukiona mambo yako yamechuja kwa mtaani, si mwingine.
Ananikera.
Ni yeye.
Lakini nawasaidiaga.
Unatusaidia kitu gani? Anachotusaidia kitu gani? Tushie kuona viroba vya unga vinashuka hapa.
Jaona. Asubuhi.
Sasa ungekuwa mnaoneonewa na watu.
Tunaonewa na watu huko. Yani huyu kazi yake kutrendisha mambo. Mama Khadija sasa hivi domo lake limeenda upande. Mama Khadija, yani baada ya nitrendishe mambo mazuri, labda Mama Khadija leo kaleta msaada mwanalumango huku, nimetoa viroba vya unga. Yeye hata siku moja hapa. Yeye kazi yake ni hii tu, kwenda kuombea kule, kuleta huku. Ananichosha.
Afu usicha Jakobe.
Mnafiki mnafiki.
Huku yupo, huku yupo, kila kona yupo.
Haeleweki.
Mama Khadija unaongea hivi lakini unajua hali alionao mkweo kwa sasa.
Ndio nishapewa taarifa kwamba anaemea kwenye gesi.
Unapumulia mitungi ya gesi.
Yaani mwanangu umemkomesha. Khadija wewe una akili. Yaani kipindi nimekuzaa wewe mwanangu, kulinyesha mvua hilo, nikatamani kukuita mwanamvua mwanangu.
Mama, singeniita jamani.
Au leo kwanzia leo tumuite Mwamvua.
Nimeridhika.
Mwamvua.
Mwanamvua.
Hebu ungekuwa unaitikaje tukikuita mwanamvua? Mwanamvua
Yaani nashindwa naye jina lenyewe limekaa short.
Ni mvua
Ningekuwa mtoto muda wote nanyeshewa mimvua tu. Jina bwana naendana na vitendo. Sikuficha, au muite mwanao shida. Unategemea nini?
au tabu.
Au tabu. Maisha yake yatakuwa shida na tabu.
au Khadija
Khadija pambe, mke wa Mtume.
Khadija sawa la neema hilo. Mke wa Mtume.
Nimejifikiria.
Mwanakombo.
Mwanakombo hiyo, jina gani hilo jamani? Hata kwenye kompyuta aliki.
Yaani anaenda kombo kombo.
Mambo yake yanaenda kombo kombo. Akiliweka hivi haliendi.
Haliendi, alikai sawa.
Bora basi hata Mudi kama ni.
Mudi gani muidini? Kahiji wapi huko? Yaani watu wengine wanapewa majina hata hayafanani na wao.
Okay, Mama Khadija, nakwambia tena unajua hali ya mkweo kwamba mkweo hana hali kwa sababu ya huyu binti yako.
Anampenda sana au vipi? Maana sijui hilo.
Tumbo.
Tumbo mimi na nini? Sasa bora kwake yeye mtoto atacheza cheza. Mimi kama jiwe hapa.
Haijulikani utajifungua lini. Bora wewe matarajio yapo.
Asijukana jifungu. Yeye matarajio hapo akisikia uchungu atazaa Khadija au ataenda kufanya operation bwana azae mwenyewe.
Operation bwana yule ana sehemu.
Ila Khadija mwanangu na yeye. Sasa umempatia wapi huo mtibabu wa kumpeleka yule wakati mimi mama yako nateseka?
We mama acha tu. Chocho ulizopita hujawahi kuzigusa hizo.
Kwa hiyo mwanangu wewe mbinafsi.
Umenukuu vibaya, umenukuu vibaya.
Kumbe.
Kwa nini?
Khadija, mimi nahangaika na ile tumbo.
Kweli.
Kumbe una uwezo wa kutoa tumbo lako kumpa yule baba. Kwani usinitibie mwanangu?
Kwa nini ili usimrudishie Mama Osam? Wewe una roho mbaya.
Mbinafsi huyu.
Wewe Madia nakwambia kila siku huyu mtoto anakuja kukuua.
Khadija, hapa kwangu ondoka. Yaani rudi kwa ulompa tumbo. Nenda mimi kwangu sikae. Kwao unaweza kuniua. Kwa sababu gani umeenda kwa mganga, umeenda kutibiwa hivyo? Tumbo umempa yule. Kwa hiyo mimi kwa nini sirudi kwa Maosa? Bwana atanipeleka.
Mchawi mkubwa huyu.
Huyu mtoto ndo yaani huyu sasa kazidisha huo uchawi. Khadija utanipeleka. Kwa
Anataka arithi nyumba yako.
we, kwa yaani unataka nife Khadija? Khadija anataka nife. Yaani kwa hiyo lijae lije lipasuke. Khadija kwani sio mtu mzuri mwanangu, nakutegemea siku zote, leo unakuja kunifanyia haya.
Na anasemaga kabisa mama yule nitamkomesha.
Kumbe ndo anavyokuambiaga.
Eh.
Khadija leo kai. Yaani leo kama kula alikutupia nguo, mimi kwangu naingia ndani nafunga mlango, hizo nguo zako utakuja kuzikuta mwakani, tena nitakuletea. Kama ile tangazo, nguo na mabegi utazikuta huko huko, ndo utazikuta wewe sasa.
Na kwa siri ni kwamba ule mpango amepanga Khadija arudi saizi aje kumalizia wewe alafu arudi kwa mume.
Khadija, mtangazaji, mwambie aondoke.
Nilikwambia nakusaidia unabisha.
Mama, maneno ya kuambiwa changanya na yako. Sijui umeelewa? Hivyo mjui leo unamwamini huyu. Na kila siku unamuonaga huyu mnafiki. Leo itakuwaje unamwamini mtu kama huyu? Angalia bwana.
Kataka kunitoa jasho tena.
Tuliza pressure. Anaenda kupandisha pressure tu atupasie kaka. Yeye anaondoka, sisi tuhangaike kama kwa waganga.
Yaani Khadija leo ningekutimua.
Oh.
Lakini hata kama kweli mimi mnafiki, wewe huoni tumbo bado lipo.
Sasa ndo hapo ninapochanganyikiwa Khadija. Una maana gani sasa?
Sasa sikiliza nikwambie.
Mi nisababishe tu hivi vyondo.
Sasa sikiliza nikwambie.
Mimi yule nilivyoenda kwanza, cha kwanza ramli ni yako. Ramli ya kwanza ni yako.
Hujanihadisia.
Sasa ulikuwa na pampala pampala, mimi ukiwa na pampala na kuacha tu mpaka mudi yako ile shuke. Sasa ndo sasa
Hebu nipe ubuyu kwanza ulokutana nao kwenye jicho lako.
Kabla hajafika mbali, kwa nini amevaa heleni nyekundu? Huoni kama ni hatari kwako hii?
Sikamechisha.
Kametisha, kwa nini asikutoe wewe tumbo? Na hivyo hiyo kucheka hiyo huoni kama ni alama ya Freemason? Anaweka vyuma kwenye meno.
Ah, usinigombanishe na mwanangu.
Chuma kwenye jino maana yake ni kisu. Hicho kisu anataka kung'ate wewe.
Huyu sio naniliu.
usimjali.
Sio mama nanili Idrisa. Maana Idrisa ana meno makali wewe.
We.
Oho, huyo mama achana naye bwana. Yaani hayo meno yake bwana kama kisu. Bwana alinikatia kopo hilo. Hey, mimi mwenyewe nilishangaa. Kopo la ile bobo la maji kalikata na meno kama kakata na kisu. Ah, sembusa kija kwenye ngozi yako.
We.
Ah, mwanangu hata ana mambo haya.
Ehe, hebu akwambie sasa hivi alivyokuwa anaongea. Kwanza hiyo mikono alivyoweka hiyo ni alama ya nini?
Kwa mwanangu akaeje sasa wewe mtangazaji?
Angalia hivyo mikono alivyoweka. Hivyo moja mbili, mbili unajua maana yake nini? Mbili ukijumlisha nne ni ngapi?
6.
Ehe, sita zikiwa tatu.
Freemason. Hadija,
Hadija anakuua. Hadija anakuua.
Hadija, kama unataka kunitoa kafara mwanangu niambie kabisa, maana kuna hela nimezificha.
Ndo niambie mama.
Sikwambii.
Kumbe unafichaga hela. Unanificha hadi mimi. Nyie ndo mnaokufaga hela, matokeo yake wanakwenda kuchukua watani. Mtani anafika pale, maana mtani siku wao unalia, yeye anafanya kazi ya kuingia ndani kupekua pekua. Sio niachie mimi mwanao.
Kwa kumbe kweli Hadija anataka uniue.
Yaani ulivyosema mimi ndo nakusawazishia vizuri hapa.
Nime
Haya, Hadija ana macho mangapi?
bwana, kwa ni mwaka
Masikio mangapi?
Ha?
bwana mtangazaji.
Matundu ya pua mangapi? Jumla yake ngapi? Si sita hiyo. Mwangalie. Huyu mtoto anataka kukuua.
Sasa kipindi unamwambia aniangalie na mimi namwangalia yeye.
Wewe
Kwa sababu mwenyewe vitu vyote anavyo kama vyangu. Sasa tusemeje? Bwana usichokijua mama. Huyu asitupotezee wakati. Asituchoshe.
Kwanza nipe huo ubuyu kwanza kwa maana friji langu.
Usichokijua mimi nimeanza kupiga ramli lako.
Ili tumbo linaondoka lini?
Tulia sasa. Nimepiga ramli, je, mama yangu mganga vile vile kagonga pale pale. Mama fulani kataja.
Mpaka jina lake.
Kataja.
Mpaka nyumba yake.
Mpaka jina lake mpaka anapokaa. Nikamwambia sasa tutafanyaje?
Yule mama.
Akasema bwana, huyu mtu mimi naweza kukusaidieni. Subiri. Kesho uje. Na kweli kesho nikaenda tena. Akaniambia bwana, tulia.
Sasa Hadija kumbe una
Akaniambia hivi bwana, usiku bwana yule mtu kaja. Nisikilize, kaja kanitisha nisimsaidie. Ndio uelewe hapo.
Na kwa nini kama kamtisha asikusaidia wewe, mbona yeye tumbo lake limeondoka usiku mmoja? Hadija hapo jifikirie kwa umakini, anakuzuga huyu.
Hadija leo nipeleke kwa huyo mtu. Silali leo. Yaani paka unipeleke. Yaani kwanza leo tufanye rada tu ya kuzunguka kwa waganga wote. Hapa Mwanalumango kuna mganga mmoja. Kuna karibia mpaka hicho kijiji cha huko cha pili kile. Cha Msanga kile. Ah, tunaenda.
Aha, kwa yule mzee nani?
Ngoja mama Hadija. Nani aliyeshonesha hivi vijora akampa mwenzake? Si Hadija ndo kaleta hii sare, hii sare maana yake hapa nakuchukua wewe.
Hawe mkaka maneno yako ananiingia ananitoka. Lakini bwana usinigombanishe na
Wewe tafakari, hujaona baada ya leo kuja Hadija tumbo kama limepungua maumivu, hapa nakupotezea tu maumivu hayo usiyaone ili yakuue.
mwanangu, eti maneno ya kweli.
Mungu.
Huyu kaka mistaki.
Okay, tunamsaidiaje sasa Juma? Yule ni mkweo mama Hadija. Unafurahia tu ndio karushiwa, lakini vipi?
Bwana mimi cha kuniuliza hapa nimuulize tu mwanangu Hadija. Hadija mwanangu nasaidiaje tumbo litoke? Ili hata tukianza kumcheka Juma, mimi niwe kilema sina. Maana usicheke kilema, afu kumbe mwenyewe kilema unacho.
Kibeku.
Pe unamcheka nani leo sijui nini.
Ungo mwenyewe kibeku.
Tufanye mpango ili dude litoke. Halafu hapo mwanangu nataka nifanye kazi hiyo. Hey. Yaani mimi nataka watu waje mfululizo kuja kuniomba msamaha. Akianza na wewe Juma. Yaani wewe Juma, yani siku ananiomba msamaha mama sijui, yani naambia umemtesa sana Hadija. Kwa hiyo alivumilia miezi 9, afu uone balaa lake.
Ila mi kama atanielewa nilivyoongea, kama atanisikia, mi nipo tayari mama yeye kumsamehe. Sio kama simpendi nilivyomfanyia hivyo mume wangu. Nampenda sana.
Hapo ndo tunapokosana mimi, tunapokosana mimi na wewe.
Akubali masharti yangu.
Sasa Sasa ulimpia nini ile tumbo?
Khadija, hapa ukitaka kuchunguzwa kwa makini, huyu mama yako ndo anasababisha ndoa yako ivunjike. Inawezekana anakuroga.
Si kweli.
Kwa nini anafurahi wewe kurudi hapa? Na unaposema unampenda Juma, kwa nini yeye anachukia?
Kwa hiyo mimi nibaki na nani humu ndani?
Unajua mzazi yoyote mtoto wake anaponyanyasika ndoani
Hivyo anavyosema mimi nibaki na nani humu ndani, maana yake anataka ubaki hapa nyumbani.
amaanishi hivyo. Ama
Upendi mwanao abaki hapa nyumbani?
Sipendi, ila sasa
Unasikia hakupendi hapa ulipo.
sio anipendi mimi, yani apendi mimi nikae. Kwa sababu unanikwambia kitu ndugu mtangazaji, mimi napokaa kwa Juma hata yeye anapata visukari, anapata viunga. Haya hapa nipo tuangaliane hapa. Atakula nini?
Mama Khadija, utakula nini?
Nitakula.
Kuna watu wanasema eti wewe traffic.
Nimewaona. Nimemuona huyo mtu anasema ni trafiki. Ila yule anasema katusamee, namshukuru sana.
Okay, tunapomalizia hapa labda nini mnachotaka hapa kumalizia maneno yenu mlikuwa mnayoongea?
Mimi nakumalizia lipi? Zaidi tu mama yangu kikubwa. Hilo tumbo mama usijali. Litatoka. Nataka kumwambia mama ni. Hilo tumbo usijali litatoka.
Nimechoka maneno bwana Khadija.
Tufate tu masharti ya mama nani, ya mama Osam. Basi.
Sifati. Yule mama kanzalilisha sana Khadija. Wewe yule mama Usamu mimi kunichezesha viduku.
Kwa hutaki kunywa nani damu ya paka?
Sinywi. Kwa nini ni mimi kila nikikaa mwanangu nakufanya wa we sitaki.
Yeah, hatari.
Sitaki mimi kila saa.
Okay, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.